Mpokee les deux vice-gouverneurs de la province du Nord Kivu kwa shangwe kubwa, makofi, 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 mkiwakaribisha wakuje.
Hii ni MTV1 Online nayo kutangazia toka eneo la Uswahili Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Abel Tsongo. Unaweza kutufuata kupitia redio shirika Masisi, Lubero, Beni na Goma. Karibu tena msikilizaji wetu kupitia Facebook na YouTube. Taarifa kuu siku ya leo, gavana wa Kivu Kaskazini eneo la M23 Erasto Musanga kutana na watu wanaobadilisha pesa mjini Goma.
Lakini na nyie mko na makosa. Hii masiku yote mbone tunakuwa na nyie, mbone mlikuwa hamyakuya tuone? Muko na makosa. Sasa wakambisti, shida zote zenu zenye muko nazo mzituambie, tuko pale juu ya kupata solution pamoja, lakini na sie tuko na lombi yenye tunawaomba tulete sécurité kwetu hapa pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Nyie muko batemwe, muko naona vitu ya développement yenye tuko nafanya mumungini, tujenge ni kwetu. Fasi kwenye hakuko maji tupafikishe maji, fasi kwenye hakuna kura tupafikishe kura. Cambiste, jambo. Muko bien?
Sasa wakambiste, gouverneur anawaambia tuongee yoyote shida ambayo tuko nayo, uko ma question, uko ma proposition, mujisantire huru. Tunataka kwanza question tano za kwanza, kisha tutakamata zingine. Tuanzie hapa.
Yetu ni juu ya taux de change. Ku taux de change tunakosa tujicomporte namuna gani? Hayo ndio inasaidia circulation ya monnaie mu ville ya Goma. Iko nafikia wakati ya kwanza kila mtu alishajiona ni changer mu ville ya Goma.
Kwanza kuzungumuza ni maremerciement kwanza kuchama kwanza. Nawaza hakuna chochote tunaweza fanya bila sécurité. Avec sécurité franchement tunasikia kwanza tu bana tugarantir sécurité tunasikia bien.
Bukavu itajengwa na nani wa baba?
Bukavu itajengwa na sisi wenyewe.
Kwa sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Aba changeurs wote unaona mbele yako hapa banasema asante, na asante tunaileta kwanza juu ya amani yenye tunaishi ndani ya mji wa Goma. Bachangeurs tulikuwa wa victime ya bifo usiku na mchana. Kuwa bachangeurs ilikuwa shakuwa monnaie courante. Changeur alikuwa toka mukazi na ashaandika testament juu akitoka hana tena bahati ya kurudia. Lakini leo depuis chama M23 inaingia hapa tunasinzia, na mimi nawaza msike na habari ya kufa ya changeur. Tuchangilie tena sana je ya amani.
Ni hayo na mengi mno, msikilizaji, asante na karibu. Tunarudi Goma ambako gavana wa eneo hilo linalodhibitiwa na AFC M23 akutana na watu wanaobadilisha pesa mjini Goma. Erasto Musanga aliandamana na wakuu wake wawili, Willy Manzi naye Amani Shadrack.
Leo tulipenda tukutane na wakambiste juu tuyue shida zao, kwani watu yote tunapashwa couches zote za population zenye ziko mvile ya Goma wala kwenye tunaongoza, tunapashwa kukutana na couches zote tuyue shida zao, kwani shida ya bamotari haiko shida ya bakambiste, shida ya bashofere ba makamio haiko njo shida ya bamotari. Ndio maana tulichagula kwa tunakutana na kila watu, kwani tupate tuyue shida za kila association.
Ndio mheshimiwa, kwa nini uongozi wenu mnasogelea karibu na wananchi wa chini na kuacha kila mtu aulize swali?
Tuko pale juu ya changement, tuko napiganisha mabadiliko, tunapasha jongea raia tujue shida yao, kwani kuikala kwa ofisi hatutajua shida. Ifo twende kutere wala tujongee raia, kwani tuyue shida zao, juu hatuwezi tatua shida zenye hatujui. Fo tujue shida zao juu tujue ginsi tutazitatua.
Nini unataka wafanye? Kwa sababu kuna ombi kama tatu mbili umeomba wafanye.
Ile ombi yenye ninataka na wafanye hawa wenye unaona hao wakambiste wanakutana na watu mingi. Kwa sasa wakirudi kunyumba zao, wala na watu wenye wanaenda watembelea na wanaenda badilisha pesa, wanazungumuza, ni wa communicateur wenye wanaongea na population sana. Watawaambia yenye tumewaelezea, yenye tunawaelezea ni yenye tunasema kila siku. Bafundishe watu, baambie kama sécurité haiko ya gouverneur, sécurité haiko ya General Makenga, sécurité haiko ya Corneille Nangaa, sécurité haiko ya vice gouverneur wala ya maire, sécurité ni ya sisi wote. Surtout wakambiste walikuwa wanakufa sana mu ville ya Goma. Wakambiste wako na intérêt sana, ndio watu wenye wako na intérêt sana ya sécurité, na umeona wamepiga mikono na wanafurahi sana juu ya sécurité. Tuungane, hii sécurité yenye tuko nayo isituponyoke, ikuwe nafasi ingine, tuifikishe fasi mbali zaidi ya ville ya Goma.
Kama vile wa motard wao peke wameomba kusudi wakuwe na association moya. We kama liwali unafikiria kama hiyo association itakufikishia shida zao?
Itakuwa vizuri, kwani unaona hivi kundi uliona shida zao, walikuwa warançonneur wa kurançonner franga za wakambiste. Unaona tunauliza kuna franga zenye walikuwa wanapokea hatujue kwenye zinaenda kwa mifuko ya wale wanaume wenye ulikuwa unaona wanaikala pale mbele, lakini hawa wenye walikuwa wanateseka, hawa wakambiste hawajue kwenye pesa zinaenda. Tukifanya association moya, wakifanya association moya itakuwa mzuri kuyua shida zao, na ile association tunafanya sawa wa motard, sawa genzi tulifanya motard wa Lubero, motard wa Rutshuru, motard wa Nyiragongo, motard wa Masisi, wa ville ya Goma, kulitokaka fasi yote motard nao wakambiste kila fasi, Kihisi, Virunga, Kituku, Entre Président, Alaline, Kuporo, Grande Barriere, Petite Barriere, kila fasi kuketoka mtu, ule mtu atakuwa na yua shida za kwenye anashindaka. Atakuwa ye hashindake mubiro, atakuwa na yua shida za cambiste mwenye walishinda naye. Zile shida itaturahisisia, itakuwa rahisi kupata habari na shida zenye bako nazo.
Wahusika katika ubadilishaji wa pesa kwa upande wao wakiipongeza hali iliyoko kwa sasa kama mama huyu.
Jina mimi naitwa Mama Jackie, niko cambiste depuis 2001. Mimi nafanya kazi ya échange pale Kutemka. Tunashukuru sana leo kuona gisi tulipata aliko ya gouverneur na tukafika juu tangu uongozi ianze hapa Kongo hakuna gavana alishaka kutuita hapa wala wakubwa wowote kutushirikisha kwa mkutano yoyote. Walikuwa natuona tu kama tuko watu bure, japo hiyo tunasaidia nchi juu hata kama mabanke zilikuwa hakuna mtu mwenye alikuwa anafika mubanki alombe mafla ya 10 dolari ya 20 dolari wampatie. Échange yote nafanyika tu kwetu wakambisti. Ndio maana tunashukuru sana kuona gisi hata vile wakubwa wanatukubali na kutuitisha mahali hapa, tunafahamiana pamoja nabo, tunasema aksanti.
Na leo mumeongea maneno mengi na gouverneur, tunaweza kujua nini yenyewe mumeretenir na nini mumepokea kwake?
Tumepokea mambo mengi yenyewe tunamwambia naye anaandika nasema atatupa majibu nyuma, lakini tunashukuru sana kupata malalamiko yote tunampatia. Tunajua kama siku zijazo tutapata majibu ya kweli.
Wakati wa zamani walikuwa wakiua wakambisti, kwa sasa ni je? Tuelezee hali ya zamani na sasa, kuna tofauti?
Wakati wa zamani walikuwa naua wakambiste, hata mimi peke yangu mwenyewe nashimama hapa balinifuata mara tatu na mabunduki kila siku kuninyang'anya pesa, nikiwa ndani ya gari kila siku nikunyang'anya pesa kila siku, na bananifuata na munyumba. Maana yake nilipitia na mie kipindi kigumu sana, tukakuwa naanza hata na kuogopa kufika materrain, tunaogopa na kufika materrain ya échange juu ile boga tulikuwa nayo. Lakini kwa leo wakambiste wanafurahi sana, hakuna mtu mwenye anakufa, hakuna mtu mwenye anajiogopa ogopa hako, mtu wote anatembea fasi yote antuka iko huru. Tunasema AFC M23 asante sana kwa kazi kubwa yenyewe wanafanya.
Ndiyo, majina yangu naitika kwa majina ya Dukunde Kinyata Felicien. Kia sawa tena, nafurahi sana kuona jinsi tumepewa tena ruhusa ya kuongea na kiongozi wetu gavana wa mji.
Unajisikiaje?
Nafurahi sana Na shauku nyingi sana kuona hata naweza kutaka siku nyingine tena aweze kutuitisha tukutane naye, kwa sababu nimeona ni mambo yenye kufurahisha sana.
Wakambisti walikuwa wanauliwa kila siku.
Tunatoa shukurani zetu nyingi sana kuona jinsi gavana pamoja na serikali yote wanashughulika kwa ajili ya kupata amani kwa wakambiste wote wa mji wa Goma.
Asante.
Katika swala mlizokuwa nazo, je, zilipata suluhisho?
Ndiyo, masuala yote yamejibiwa na tunarudi tunapofurahi sana. Kwa hiyo tunachunga tuone hata na suluhisho ambalo amelitoa ya kwamba ni lazima wakambiste wote wa mji wa Goma wao katika group moja au association moja. Ndicho kitu ambacho tunakichunga na tutakifurahia sana.
Mukipata shida ya sécurité, mukipata mtu mwenye iko na batracasser, munamuita na hata bafika ako mko yake mshtaki hapo.
Mimi nashukuru kwanza sana, mimi naweza sema merci kwa équipe yenu juu malgré tulikuwa tunakufaka sana, mais hizi siku mauaji ishapunguka. Mzee, kufatana na question ya papa hapa alisema juu balimufatililiaka siyuwe revolver na akapana suggestion yake kuba kubwa. Mimi natauliza, eske bale bakubwa be banatusimamia, eske bote ni ba échangeur? Juu mutu mwenye anaweza kuwa na souci ya mwenzake ni mwenye banafanyaka naye kazi moya. Mimi nakia constater que tunafanya kazi moya, lakini shie bote hatuko ba échangeur. Ile muifatilie na be batatusimamia bakuwe ni ba membres benye banashindaka mu secteur na tuyue réellement ma secteur zabo. Je vous remercie.
Tunataka fanya comité, mko mnakuya niona saa mnataka.
Asante.